Haya, mnisikize. Mimi nitasema mambo matatu peke yake, ya kwamba watu wa Kiambu wako na njaa na Kiambu ndio iko na mazao mengi sana katika taifa, si ndio? Watu wa Kiambu wanakufa njaa na kuna wao wanaongeza ugali kwenda juu, na mimi nasikia hapa Kiambu peke yake kwanza kuna Waluhya milioni 2, si ni kweli? Na kuna Wajaluo milioni 1, si ni kweli? Na kuna Wakikuyu wengi sana, si ni kweli?
Wewe mtu wa tear gas, wewe polisi, wacha kurusha tear gas kwa wananchi wewe. Wachana na tear gas wewe polisi. Wachana na tear gas kabisa wewe. Hii mkutano ni amani. Hii mkutano ni amani wewe. Wacha kuleta ufala kwa mkutano. Hii mkutano si ya kufurugu. Tunakuomba tafadhali, wewe polisi umetumwa hapa kuvuruga hii mkutano. Sisi ni watu wa amani. Hii mkutano ni amani. Hatutaki furugu sisi. Tafadhali, enda na hiyo tear gas yako huko mbali sana.
We, hii ni kusema ya kwamba watu wote wa Kiambu tarehe 20 mjitokee mpiganie haki yenu, ama namna gani? Ama namna gani? Watu wa Kiambu, hii ni kuonesha ya kwamba ile kitu tunafanya ni kitu ya haki, ama namna gani? Kama wewe umezaliwa siku moja, inua mkono useme uko tayari. Sema uko tayari.
Kiambu oye! Kiambu! Kiambu oye! Kiambu! Sema ashindwe! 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 Mkuje tufanye mkutano yetu. Sisi tumesema hatuuzi uoga na hatutanunua uoga. Sawa sawa.
Haya. Wa jameni, Kiambu tuendelee tusiendelee? Yaani askari polisi anatupia former prime minister tear gas. Anatumia wananchi wasio na shida yoyote tear gas. Vile Martha alisema, naomba tusikilizane. Yule officer today, yule ofisa wa polisi ambaye ako in charge of the rest, huyo tunataka jina yake directly ipelekwe Hague mapema, because inasema the officer yule ambaye ana bear responsibility, na tunampatia hata onyo Inspector General of Police na GACHAGUA, kwa sababu tunajua GACHAGUA amefanya mkutano asubuhi na watu hatutaki woga. Wangapi watu wa Kiambu wanasema hatutaki woga? Kwa hivyo nataka niwahakikishie Wakenya wenzangu, maandamano ya Jumatatu yatakuwa ya amani, lakini polisi wasifanye yale wamefanya hapa Kiambu. Huo ni uoga mtupu. Mimi ni wakili senior, Martha ni senior counsel, Eugene hapa ni wakili. Hawezi kutengeneza Kenya namna hii. Tumetoka mbali. Kwa hivyo nataka tena nione wangapi watajitokeza Jumatatu tuende maandamano. Kuna wengine wanasema ati biashara za Wakikuyu zitavunjwa. Kama kuna mtu atavunja biashara ya Wakikuyu ni polisi, sio Raila, sio Martha, sio Wajackoyah, sio Eugene Wamalwa. Wangapi wanasema polisi wakome kabisa? Wangapi wanasema hivyo? We want to tell you police, shame, shame, shame on you. You can't do this to this country. We love our motherland. Huwezi kutupia wananchi wa kawaida atuzuie Raila asiende kwa mkutano, haiwezekani. Kwa hivyo tayari mmebabaika na mtakipata kutoka kwa wananchi wenyewe. Ngoja ndugu Wamalwa wasalimie.
Kiambu oye!